Salamu alaikum. Angalia kwa umakini tujifunze Qur'ani hapa. Hizi ni herufi taa. Hii ni taa na hii ni herufi taa. Lakini nataka nikuonyeshe tofauti yake ndogo sana. Wapi inaandikwa hii na wapi huwa inaandikwa herufi hii. Utakapokuwa unasoma katika Qur'an na ukaikuta herufi taa kama hii, huwa inaandikwa sehemu zote. Unaweza ukaikuta mwanzoni mwa neno au katikati mwa neno au mwishoni mwa neno. Lakini unapokuja kukuta herufi taa kama hii, huwa yenyewe haiandikwi isipokuwa mwishoni mwa neno peke yake. Na vile vile kuna tofauti ya usomwaji kati ya herufi taa hii na hii ya hapa juu unapotaka kusimama mwishoni mwa aya. Mfano, hii ni Quran. Oh, wait. Nitakaposoma herufi taa ya mviringo iliyoko mwishoni mwa aya hii nitasema wanamariqu masfufa, yani nitaibadilisha, sitosimama na taa yenye dhammatain, bali nitaifanya itakuwa ni ha sakin masfufa. Okay, lakini angalia hii taa ya pili inapokuwa mwishoni, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hii taa itasomwa hivyo hivyo na sukuni yake khuliqat, lakini hii masfufa inafichwa. Share this na nina imani umejifunza, na subscribe my YouTube channel tuzidi kujifunza Qur'ani pamoja. Make a dream come true with ARABICSERVICE.